You are my baby, you are my. Unavyojua kupendeza Mr. Right, ama kweli umeniweza Mrs. Right. Hey, Mr. Right, ama kweli umeniweza mama. Hallelujah. Ayo. Sikia Sakachi nabosoka bolingo bila.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Hapa nazidi kufanya ilivyo haki na tenda haki, nimeweza kumsogeza Bido Bido Star, na ukimwangalia ni star kweli kweli, jamaa ametokea pande za Kigoma Nyarugusu, na tumekuja kupiga naye mastori kama ilivyo nyuma ya kamera director Sake, na kama unaona amewaka kinoma noma na kama ameshika kitu mkononi. Leo mtamjua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa unyama.
Kama kaa. Nyama.
Ese kaka, umetupia ile kinoma noma imewaka.
Thank you, thank you so much.
Sasa labda watu wangetaka kujua unatumia simu gani?
Ah, mimi natumia iPhone. Macho matatu ndugu yangu.
iPhone kaka. Namba ngapi?
Ah, 13.
13.
Macho matatu 13.
I see.
Kama vina yani, yeah.
See, na tumeona umevaa kama cheni tatu.
Yeah, kama hivyo yani macho matatu 13 cheni tatu.
Yeah. I see. Labda tungependa tujue bei sasa inachukua kama shilingi ngapi?
Ah, mimi niseme kwenye simu sio hela nyingi sana kivile, but inachukua milioni 1.3.
Ambao nusu uwanja huo kaka.
Kawaida sana, mdogo mdogo tu.
I see. Hela zipo.
Yeah. Ah, asante sana.
Na kama tumeona umezingatia shingo kinoma noma ile mbaya.
Yeah, kawaida sana.
I see. Labda tuseme shingo tu, shingo yenyewe imechukua sijui gharama shilingi ngapi?
150 tu ndugu.
150.
Yeah.
Si hela zipo kakaangu.
Zipo ndugu yangu, sema tunajitoa tu, japo kuna ambao wanapata hizo pesa lakini kupata akili ya kununua vitu kama na hivi ni hapana.
Yeah. Inakuwa jao.
Yeah, jao sana.
Labda unawaambiaje watu?
Niseme kwamba tu ubanizi sio, zingatia kupendeza. Ukiwa kwamba wewe ni star, ukiwa kwamba wewe ni mwanasanaa, mwanamuziki, nani, mpiga picha, jitoe tu kwenye maisha yako tu kama ukipenda ustar.
Yes.
Yeah.
Bwana, inakaa tunavyoona umedrip ile mbaya umewaka. Sasa tukiangalia juu mpaka chini mpaka nashindwa kutaja kiasi. Sasa mimi naenda na moja baada ya nyingine, labda tuanzie kwenye kiatu hicho, sijui kimetoka Dubai kaka, ndio shilingi ngapi?
Hichi kiatu hapa sio pesa nyingi sana bali ni 90.
90.
90 kabisa.
Sasa mbona hela, yani hela bora kama uchafu kaka.
Kawaida sana ndugu yangu, tunajitoa tu.
Yes, na tukiangalia juu chini unachukua shilingi ngapi?
Hii hapa inachukua 90 pia.
Ya 90 pia.
Ya, yani mashono pia na kumlipa nani alishona, kuna maana ni hiyo 90.
Yeah. Yes. Na bila kusahau kuna vitu vingine ambavyo ni vya gharama, vitu ambavyo mtu akiviangalia sema, "Say, hivi ndio imetokea wapi?" Kuna miwani afu kuna kofia fulani hivi amazing.
Ulijuaje?
Sasa mimi nimeiona hiyo kaka.
Asante sana. Yeah, vitu hivi amazing sana. Nahisi kwamba hiyo hapa inachukua 45.
45.
Na miwani hapa inachukua 15 tu ndugu yangu.
Sasa unatisha sana kaka.
Asante sana.
Labda tu tuseme labda ukitaka kudrip, ukitaka kwenda kwenye sherehe kama na hizi waga unapenda kutupia kilo ngapi? Okay, ngapi labda?
Niseme kwamba zikizidi sana 300,000, 200,000, yani kuna muda mpaka huwaga natupia 50,000 lakini zingatia kupendeza tu.
Kupendeza.
Hata 10,000 lakini zingatia kupendeza tu.
Sasa unatisha sana hapo, umesema zingatia kupendeza, labda uwaga unapendeza na mitumba, nguo ya kushonewa tu kawaida ama na fashion zote,
Yeah. Zote iwe fashion iwe mitumba zote huwaga napendeza nazo.
ukiingia unatokea humo humo.
Umo umo.
Yes. Na labda hapa tumekuona kwenye sherehe ya Drama TV na tumeona kuna wimbo umepiga Mrs. Right na Mr. Right, sijui imekuwaje kaka?
Niseme kwamba hiyo hapo walinifuata, na kwamba unajua siku zote katika maisha ni kusupport.
Yeah.
Na kama hii ni TV, leo mimi ni support, kesho nitafuta na itanisupport.
Yeah.
Kuna maana nikiwa kwamba nina support yake, sawa, nimekubali na nimewafuata nika support.
Yes.
Na maana hata next time naweza nikakuwa nao pia nikaomba bana, mimi kuna tukio nataka mnisupport, wakanisupport tu.
Yeah.
Kwa ina maana mpaka niwe hapa mpaka niimbie nyimbo, ina maana walinitagi basi nikawasupport tu.
Yes, na labda unajisikiaje kufika kwenye sherehe leo?
I'm proud, yani najisikia fieli sana ndugu yangu.
Aisee, unatisha sana kaka.
Yes. Asante sana.
Na mbona hatuja kuona na kapo? Kuna mtu fulani au tunazoea kuona naye, sijui ni mtaje au vipi?
Hamtaji, sio mpaka umtaje, anajulikana tu, sema kidogo Eliza wangu.
Yeah. Wewe Basi mtaje. Yeah, bwana hatujamuona baba.
Niseme anaumwa. Anaumwa, yes, kidogo mambo yako poa lakini anaumwa.
Anaumwa.
Kwa nahisi kwamba next time kwa sherehe nyingine tutakuwa naye tu.
Labda utampa pole, sema One Day Yes imempatia pole yake hiyo kaka.
Usijali itafika.
Yes, labda ni kitu gani ambacho hakija kufurahisha kabisa kwenye hii sherehe ya siku ya leo?
Mimi kila kitu kusema kweli, yani mpaka mimi najisikia faraja sana, yani mpaka najisikia ambaye hakuja basi mimi nampatia pole sana.
I say.
Yes.
Labda na kazi zako au kazi yako ya kimuziki inaendaje mpaka sasa?
Nahisi kwamba muda huu wa stay tuned kwa sababu nitakacho kuja nacho ni kikubwa sana. Kwa kikubwa tu ni support yao, zidi kunisupport, nawapenda sana.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tusubirie mwezi wa ngapi labda utaachia kazi zako?
Mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu.
Mwezi huu unaachia kazi.
Yes.
Utakuja kutikisa kambi si?
Kabisa, yani ambacho nakuja nacho ni kikubwa sana.
I say unatisha sana kaka.
Asante.
Yes, neno moja kwa mashabiki zako pia na mashabiki wa One Day Yes.
Nawapenda pia wazidi kutusupport, ambaye hajasabu asabu pia nitafute au YouTube platform zote. Nawapenda sana.
Bido Bido Star.
Yeah, Bido Bido Star platform zote, YouTube kila sehemu.
Yes.
Yeah.
Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online kwenye mic Radio kama DJ anazidi kufanya makeke hapa. Nilikuwa na Bido Bido Star na unamuona jamani star ametupia amewaka ile mbaya. Yaani amepiga sijui ni kilo 5 hiyo baba ni hatari. Nyuma kamera ni director Saka anazidi kufanya makeke. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi